Kilichonitokea nilikutwa nikiwa nafanya ibada msikitini. Baadaye nimeanguka chini, nimetokewa na mwanga mkali msikitini. Baadaye sauti imetoka ikaniambia mtumikie shetani, mimi nasema ni Yesu Kristo ndiye hai. Kwa hiyo nilianguka chini nikapoteza zile fahamu. Wale wenzangu Waislamu wakajua kwamba nimekufa na wakachimba kaburi na kufanya mazishi kwa maana ya kwamba nizikwe, lakini baadaye nikarudi kuwa hai. Wale kamuita daktari kanipima, ambapo ilikuwa ni kesho yake, maana niliamka saa 2 za usiku nikiwa msikitini. Baadaye nilikuja kupata ufahamu kesho yake saa 6 mchana. Walimuita daktari aje nipime kesho yake mchana, wakamwambia nimekufa. Na wakati huo wakatangaza mazishi, wakaenda kwenye sanda,
Daktari akathibitisha kwamba umefariki.
daktari akathibitisha nimefariki, lakini kumbe nilikuwa niko.
Wakati unafunguka pale ama unarudi, unakumbuka ilikuwa kwenye mazingira gani?
Wakati narudishwa kwenye mwili wangu sasa, ilikuwa ni saa 6 mchana, ambapo ndo nilikuwa nimebakia kama dakika 40 niweze kupelekwa kuzikwa. Kwa hiyo nikarudi kuwa hai. Na hii tukio serikali inajua ya Mwanza, raia wa Mwanza wanajua, ilikuwa 2004 mwezi wa 6. Hata mtumishi Christopher Mwakasege ukimuuliza kule aliko, hata yana ushuhuda huu unaozungumzia anajua. Ukimuuliza kwamba kuna tukio gani lilifanyika pale Mwanza 2004 mwezi wa 6 la kuhusu Waislamu, atakuhadisia. Ya pili, ndipo alipotokea jini anaitwa Jini Sharifu kutoka katika ziwa Tanganyika. Jini yule alipotokea, mimi maisha yangu, ndugu mpendwa unasikiliza, nilikuwa sijawahi kuona jini live. Na kwa kweli nilishtukia tu shehe wangu ananiambia, angalia rafiki yetu Jini Sharifu anakuja kutoka katika ziwa baharini. Na kwa kweli alikuja katika sura ya kibinadamu. Nilimuuliza shehe wangu, huyu jini ni binadamu gani anakaa baharini? Akasema nyamaza, huyu ni jini. Na wakati nakuja nilikuja katika sura ya upole sana. Nilikuja natembea juu ya bahari. Natembea juu ya bahari. Nimevaa kanzu kama nilivyokuwa nimevaa kanzu siku ile. Ikawa ametokea msichana mzuri sana. Yani mwenye nywele nzuri, yani kana indana sha'li billasi kafir, kilikuwa kina nywele nyingi kichwani na rangi yake ukiangalia alwajihi, sura yake ilikuwa kama msichana wa Kiarabu, msichana mzuri sana, lakini alikuwa ni jini. Na huyu msichana alikuja na fimbo na tasbihi, na wakati amekuja yule binti alinitolea salamu, nikaitikia, akaniambia mimi naitwa Jini Maimuna, ana askuna al-bahari, mimi nakaa chini ya bahari na nimekuja kukuchukua kama alivyokuambia mwalimu wako, habari zetu tumezituma. Na yule msichana aliniuliza tu swali, nakumbuka akaniuliza, ana uhibu, mimi nimekupenda, ana uridu an tuzawij manta, mimi nataka kuoana na wewe. Baadaye mimi isha wangu alinikazia uso nisikatae, nikakubali, nikisema na mimi niko tayari kuoana na wewe. Baadaye ule uchumba ukawa umeunganishwa wakati ule ule tukiwa kwenye kile chumba mimi na shehe. Sasa kwenye ile pori kubwa wakanifunga kamba, yani mikono yangu kwa nyuma namna hii. Waliponifunga nyuma hivi kamba ile, wakanifunga na kamba zingine kwenye miguu na nyingine kwenye zikapita kwenye tumbo, kamba nyingi sana. Kaka yangu alienda akachukua, walichukua sasa wale Waislamu wengine wakachukua, walikuwa na visu, wakaanza kukata zile fimbo na kuanza kuzitotoa majani. Nakumbuka yule mmoja alikuwa anaitwa sijui Ustaz nani, akanipiga fimbo mgongoni. Akasema, sema wewe ni Mkristo Muislamu. Ile fimbo aliponipiga mgongoni nilipata hasira sana, kwa sababu amenipiga na nimefungwa kamba mikononi huko nyuma na miguu na siwezi kujitoa kabisa. Ndipo nilipoanza kulia kwa uchungu, na hapo hapo nguvu ya Mungu ikaanza kunishukia, na yule mwingine kakaangu akachukua fimbo akaanza kunipiga, akanipiga fimbo, na mwingine akanipiga fimbo mgongoni. Nikaanza kuambia katika jina la Yesu Kristo, nikapaza sauti kubwa nikasema, bora mniue kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu mmeshanileta kuniua kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, bora mniue mimi, sitakubali kuwa katika imani. Kama ni kuniua niueni, maana yake mmeshanileta huku kuniua, niueni na mmenifunga kamba. Kaka yangu akachukua kisu wakati nimefungwa namna hii unavyoniona, akawanyang'anya kisu kikubwa kabisa chenye makali sehemu zote, yani mbele na nyuma, chote kilikuwa na makali. Ilikuwa ni jambia ndefu sana. Mpendwa akaenda Akawanyang'anya, akawa analeta kile kisu kwenye uso wangu, huku nimebubujika na machozi, imelowana uso mzima nalia. Wamenipiga sana. Alipochukua kile kisu akawanyang'anya, akamwambia huyu mnamchezesha. Akawa analeta kisu kwenye uso wangu, anasema sema wewe ni Muislamu Kristo, sema ni Muislamu. Yani kisu kinarudia kwenye uso wangu. Ghafla nikasema, kaka, kama ni kuniua niue, kwa maana umeshaleta watu kuja kuniua, katika jina la Yesu niueni. Sasa ndipo niliposema mara tatu, nikafurika, nikaanza kunena kwa lugha. Ghafla kaka yangu akapigwa shoti.